Nilishathubutu kupenda nisipopendwa, lakini siachi. Oh, nipo nyonyo, nipo titi, nimejaa tele, nalishwa vinono, niko fiti, nimejaa tele. Hey yo, what's up? Mambo vipi? Naitwa Sarafina, aka The Melanin Queen. Yeah.
Everyone, my name is Bella Itemere and I'm coming to you live from Nairobi, Kenya. This is Radio R Germany. And today I'm hanging out with Sarafina, one of the best artists in East Africa. Nipo Nyonyo, Nipo Titi Hitmaker. Wimbo wako umekubalika sana hapa Kenya na sijui kama makanchi zingine pia, lakini leo tunataka kujua mambo mengi kumhusu, mambo ambayo pia mafans wake hawayafahamu sana. Tunataka kujua kila kitu. So guys, let's do this. Hi.
Hello.
Karibu sana hapa Kenya.
Asante sana.
Tangu ufike hapa Kenya, Kenya iko aje?
Kenya baridi, nakotokea mimi Dar es Salaam kidogo kuna joto, overhead sun. Kwa hiyo kidogo hapa kuna baridi, lakini it's still cool. I like it here. I like the people, I like the energy, I like everything about Kenya. Kenya is my second home, baby.
How was hospitality hapa Kenya?
Hospitality ni nzuri, nzuri kabisa. So far, I'm loving everything about it. Yeah.
Huu wimbo wako wa Nipo Nyonyo Nipo Titi
So unasema unafanya nini?
imehit sana hapa Kenya. Siri ya kutunga huo wimbo ulikuwa nini?
Yeah. So, unajua siku zote tuna strive kutengeneza tu kitu kizuri ambacho kitawafikia watu. Alafu unajua katika muziki is it like try and error, unajua. So you have to like try and make this kind of music, unajua itawafikia labda watu fulani, lakini kuna nyimbo ambazo zinawafikia watu wengi zaidi. Na nafikiri ni nyimbo ambazo watu wanakuwa wanaweza kuziimba kiurahisi, wanaweza yani nyimbo zinaweza zikawa vina misemo misemo fulani hivi vya kichokozi chokozi, vya kijingajinga ambavyo watu vinawatolea stress, unajua. So watu wanapenda kutafuta vitu ambavyo stress hamna. So wakati tunatengeneza nyimbo hii tulikuwa tunaitengeneza tu tukiwa tunajua kwamba itakuwa ni nyimbo nzuri, lakini we didn't really know that it was going to be this great. So tumetengeneza that song tukiwa tunaelezea mapenzi, kwa sababu ukisikiliza the whole song inaongelea mapenzi. Huko nilipokuwa mimi nilikuwa nateseka, nilikuwa yani hali ni spoil bwana, yani linanitesa mimi siwezi. Kwa hiyo nikaja kupata bwana lingine ambalo linanidekeza, linanilisha, linanispoil, linanitreat like a queen. So na msemo ambao tunatumiaga Uswahilini, upo nyonyo, upo titi, unakuta labda mashosti wana exchange umbea nini, piga story hapa na pale. Kwa hiyo mtu anakuambia kuhakikisha kama we're together, unajua, anakuuliza upo nyonyo, unaitikia nipo titi, unaendelea na story vitu kama kwamba are we together, umeelewa, imekuingia. So like mimi kwa mpenzi wangu huyo mpya sitoki leo wala kesho, mpo titi, mpo nyonyo, hivyo maana yake.
Hiyo sasa ni hali halisi, like ni kitu ambayo imehappen hivi karibuni. Umeingia kwenye mapenzi mengine.
Hapana bana, sio kweli.
Ama ni wimbo tu?
Ni wimbo.
Okay, kabla tujaenda mbali, najua umepata mafans wageni kupitia kwa huo wimbo. Labda uweze kuambia hao mafans wageni wewe ni mtu wa aina gani, labda umetoka wapi, umezaliwa wapi?
Okay. So basically mi naitwa Sarafina. This is the face of Upo Nyonyo, Upo Titi. So y'all can see it. I just pull out my glasses. So mimi ni mzaliwa wa Tanzania, Mwanza, near Lake Victoria. So huko ndo ambako nimezaliwa na nimekua, na mi ni Msukuma. It's a big tribe in my country. So na nimeanza mziki tangia niko mtoto mdogo sana. Naimba Sunday school, unajua walimu wa Sunday school wanakuwa wanakupa vinyimbo fulani unaongoza. So me, I just used to be happy nikipewa microphone nikiimba. So after that nikawa nasoma kwenye primary school, nikawa na kikundi na kiongoza cha religion. And then after that nikaenda secondary school, nilienda Kilimanjaro. So Kilimanjaro was where the Mount Kilimanjaro is. So hapo ndo nilifanya elimu yangu ya juu. Ilikuwa ni shule ya masista, inaongozwa na masista. So kuimba ni mara tatu kwa siku. So without paying so much attention to that, mi nilikuwa nafanya tu kama hobby, lakini my vocal ability ilikuwa inapanda because the muscles being zinafanyishwa mazoezi. So at the end of the day nimekuja kuenda Dar, nikasoma elimu yangu ya juu pale University of Dar es Salaam. Nikawa naendelea kuimba kanisani, praise and worship.
So my vocal abilities, mtu akinisikia naimba live, you understand kwamba hii kweli imetokea kanisani. So baada ya hapo nikaingia Bongo Star Search 2018, nikabarikiwa kuwa mshindi. Bongo Star Search ni kama mashindano ya American Idols za nchi zingine, so for Tanzania we have Bongo Star Search. So niliweza kufanikiwa kuwa mshindi wa 2018 Bongo Star Search, lakini nilikuwa sijamaliza elimu yangu ya juu, so nikarudi chuo, sikutoa mziki wowote baada ya hapo. Lakini watu walikuwa wananiambia, "Uko wapi, umepotea kama watu wengine na nini." And I'm like, yo, I gotta finish school, I have to. So baada ya hapo nikafanikiwa kumaliza 2020, nika graduate by University of Dar es Salaam, Bachelor's in Petroleum Chemistry. So baada ya hapo ndo nikaanza mziki rasmi.
So ulianza mziki kuimba 2018, hapo ndio ulianza kucontest, alafu ndio after shule ndio ukarudi tena kwa mziki.
Mziki kabisa ni kuachia my original songs. Nimeanza yani ile serious 2021.
2021.
Yeah.
How has been the journey so far?
The journey has been challenging and beautiful and hard and crazy. Lakini, all in all, it's what I love to do. So I'm learning, I'm embracing the process, and so far, so good, kama mnavyoona upo nyonyo. Yeah.
Wakati mwingine wazazi wa hapa wa Afrika wakati mwingine hawaamini mziki ama hawaamini talanta ya mtoto kwa mziki. Wazazi wako wali reaction yao wewe ukianza kuimba ilikuwa gani?
So I skipped that part. That's another story. So my parents kwanza ukiangalia ni wazazi, of course African parents. Industry ya muziki ni kitu ambacho wanaona ni uhuni sana. Alafu kitu kingine, my parents are religious. Ni watu wa dini. Alafu ni watu wa kabila sana. So kabila yangu ni wale watu wanaheshima sana kusalimia magoti mpaka chini, vitu kama hivyo. So this was like a blow for them. And lakini ilikuwa ni passion yangu, so I had to like, hata wakati nafanya Bongo Star Search tulikuwa tunavutana sana na my dad, "Rudi shule, achana na haya mambo, unafanya nini huko? If I'm your dad, nisikilize, mimi nenda shule, achana na muziki." And I'm like, "Dad, please, I gotta win this." Basi because I was just a hardhead kama yeye, so he was just like, "Okay, fine, you finish that, rudi shule." Nikamaliza, ndo maana sikutoa mziki, nikaenda kumaliza shule. Lakini it was a struggle for my parents kabisa, yani they were so disappointed, walikuwa wameshaanza kunikatia tamaa kabisa. To be honest, it was hard. It was a hard phase for them and for me as well. Lakini unajua, I'm a prayerful person as well. I pray to God and I'm like, I believe this is my purpose and I gotta give it a shot. So I'm like, I just talked to my parents the last time nilivyomaliza chuo, nikarudi nyumbani, I talked to them. I was like, "Dad, please, please, I need you to allow me to do music. Please give me a chance." Ah, it was a struggle. It was a long meeting, by the way. Mpaka mamangu alinitimua pale, "Toka kwanza huku ndani." And then baadaye, I'm still their kid, so I'm still their baby. Nikakaa chini tena, and then they were just like, "So what are you planning to do?" I'm like, I plan to go to Dar es Salaam. "And do you have the money for accommodation? What do you have?" I'm like, "I have nothing. But I want to go. And I want you to support me, at least the rent. Everything else, I know I will figure it out." And then my dad was like, "Okay, sawa." Nilikuwa nimeshalazimisha, sasa nitafanyaje? Kabidi tu anipe nafasi, and then he supported me for like a year rent, worth of rent, and everything else was on me. Yani nilikuwa napambana mwenyewe. And then I started working with my manager, D Fighter. I'm still working with him. Tume release different projects kwa spirit hiyo ambayo mimi nilikuwa nayo na yeye ndo anayo. So spirit kama hizo zikikutana, penye nia siku zote njia inafunguka. So tumepambana, team has been growing. My producer Alonem has been working with me. Niko naye hapa pia, has been working with me karibia project zangu zote mpaka sasa hivi. So mpaka hii Upo Nyonyo ameweza kuifanya vile vile. So it's a team ambayo nimepambana nayo na nini mpaka tumefika hapa. So wazazi wangu sasa hivi actually sio kama eti unajua kuna jamii.
Sio kama eti 100% they're out kwamba, oh, we're supporting her na nini, lakini they're my family, so they're my rock.
Mhm.
They're like, mentally we need to make sure that you're okay and you're doing great. My dad actually called me a few days ago. He went to a barber shop, akawa anaenda kunyoa nywele, and akakuta inapigwa Upo Nyonyo Upo Titi. And the people there, they know him, they know mzee fulani amefika, and they're like, this song is really nice. And then he said, that's my daughter, by the way.
Mhm.
And they were like, no, you're kidding. And he was like, you know what? Just give me a second. I'm going to call her right now.
Mhm.
And then kapiga simu, he put me on loudspeaker. And he was like, they're saying you're not my daughter. I'm like, yeah, I am that, and I am his daughter.
Mhm.
And like, wow, we really love your daughter's music and whatever. So to that extent, that for me meant a lot. Kwa sababu he's proud.
Mhm.
He's proud. So that, yani that alone for me was like, thank you, God. This is a testimony.
That's awesome. And how far is Tanzania entertainment industry? How is it?
I really cannot be so specific with the answer, lakini so far mi naona kwamba industry yetu inakuwa na watu wameendelea kuamka, wanaendelea kupambana kutoa mziki mzuri kila siku. So there's a wave of a new generation Tanzania, kama mimi pamoja na wenzangu, we're making our way in the industry.
Mhm.
So it's really promising and I really like where we're going. Yeah.
Okay, tuzungumzie wimbo wako wa Upo Nyonyo. Naona ishafika 1 million views. Congratulations.
Where? Where? We're approaching 2 million viewers on YouTube and more than, like, it's almost like 2 million on Boomplay and like a lot of numbers on streaming platforms. Yani inafanya vizuri sana.
Yeah. Imekusaidia kivipi hiyo kufika hiyo views na pia kukua hit song hapa Kenya?
Kwanza kabisa mimi niseme niwape shout out fans wa mziki mzuri. Yani hii ni ya wow ndo wamefanya.
Mhm.
Those numbers are genuine, very organic.
Mhm. Mhm.
Yani nimekuja kushangaa, I'm like, kumbe mziki mzuri ukifanya unapenya wenyewe, you don't need to do anything, it just goes.
Mhm. Mhm.
So sana sana my song inaweza nikasema kwamba is blown up on TikTok. Na mimi nilikuwa sio mtumiaji mzuri sana wa TikTok, by the way.
Mhm. Mhm.
I was like, after releasing it, I was like, okay, I'm an artist, so I got to have Twitter accounts, Snapchat, I have that, I have Instagram. Instagram is my biggest, and TikTok. People, lazima ufate watu wanakwenda, so unataka audience, lazima ufate pia na wewe uwepo kule, you have to associate with them.
Mhm.
So I was like, okay, I'm just going to post it and I'm going to leave it. So nikachukua kile kipande cha Upo Nyonyo Nipo Titi and I was like, bang, hi guys, this is my brand new video, please support it. And then I left TikTok for 2 days.
Hey.
I didn't go back. And then my manager, I think, akanitafuta siku hiyo akaniambia, do you have any idea what is going on on TikTok?
Hey.
I was like, what is going on on TikTok? And so I started looking. And I was like, nimekuja nikakuta numbers za videos watu wanafanya zinaongezeka every minute, zinapanda, hashtag inazidi kuongezeka.
Mhm. Mhm.
And I'm like, what? This is like, I don't know, it was like only a few days za ya release the song, and people are already engaging, unajua, on TikTok. So I was like, wow.
Mhm.
And most of my people as well from Tanzania as well as Kenya. I was like, wow, I am blown. Yeah.
Imekupatia any endorsements na pia ukiangalia wasanii wakubwa wamejaribu kukutafuta for collaborations?
Endorsements siwezi kusema, it's too early to tell kwa sababu nyimbo yenyewe tu ina I think 6 weeks mpaka sasa hivi, lakini definitely there's a change kwa sababu nimeweza kufanya collaboration na wasanii wakubwa, wasanii wakubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So thanks to Upo Nyonyo.
Mhm.
So basically watu tu wategemee kwamba we're coming in hard after this.
Hapa Kenya umefanya any collaborations ama unapanga?
Nimefanya ndio, lakini I'm not gonna say. Not yet, exclusivity baby, lakini nimefanya.
Huwezi sema. Mhm. Alafu tuliona uliperform pale, performance yenye iliweza, watu walikukubali.
Yeah.
Unachukulia aje mafans wa Kenya, reception yao?
Reception yao ni kubwa sana. Mimi, so unajua ukiwa ni msanii unafanya performance, you gotta observe energy ya watu ambao unawaimbia.
Mhm.
Unajua unafanya vitu vingi sana wakati mmoja pale kwenye stage. You have to make sure you have your dance moves on point, vocals on point, but Still you engage and receive that energy from the people. You have to work very fast. So nimeingia pale, I think nilianza tu kuimba acoustic, nikaanzia nyuma kidogo. Most of the people know the part ya upo nyonyo, nipo titi. So I started singing, and they were like, okay, wow, beautiful, beautiful vocals. So I'm reading that, beautiful vocals, but who is she?
They are waiting.
Okay, she's Sarafina. But then ikafika pale kwenye nipo nyonyo, and they're like, wow, nimejaa tele. I was like, okay, now you know that it's me, and this is my song, and you guys are vibing with me. I'm like, yo. I was so happy to receive that from my Kenyan audience. Yani sikutegemea kwa kweli, waliimba na mimi and my heart melted kabisa.
So many things happened. Kiwemo Otile Brown akakuappreciate, akakwambia anakupenda. How did you take it?
Yeah. Kwanza shout out to Otile. He's amazing. He's ni mtu ambaye he's very genuine and very straightforward. He's been appreciating. Asemi tu kwa stage, unajua kuna watu wengine anasema tu labda stage alafu akwambii. Mimi amekuwa akiniambia. So I really appreciate the fact kwamba ana appreciate in public and in person, na anani encourage vile vile, na amenipatia nafasi ya kuweza, amenikaribisha kuperform kwenye his stage. That was like my first ever performance in Kenya. My first ever performance in Kenya. Alongside the big act, Otile Brown, yo. You know what that means? I don't know if you know what that means, but I do. I will never forget that, and I want to thank him as well, kwa sababu this is, big hearts do this, you know? I really do appreciate that.
Was it the first time you meeting Otile Brown?
No, I have met Otile Brown back in Tanzania. Alikuja and we met there. Yeah.
Okay, mziki wa Kenya kulingana na wewe unaweza irate aje? Mziki wa Kenya kwa ujumla.
Mziki wa Kenya uko vizuri. Naona uko vizuri, lakini sisemeje, nasema tu generally uko vizuri kwa sababu naona wasanii wanafanya vizuri. Naona wasanii vile vile numbers zinaongezeka, wanaendelea kutoa mziki mzuri, unakuja mpaka kwetu unajua unatufikia. So naweza nikasema unafanya vizuri sana. Yeah.
Umesema management yako wengi wao ni wanaume. Did you choose that yourself ama ni kitu tu ili happen?
It just happened. Wakati naanza mimi nimeanza na manager, just tulikuwa watu wawili tu, lakini as we kept on advancing, kuna vitu nahitaji, so you build your team like that. Unahitaji kitu fulani, unaona ni muhimu sasa hivi, you get it. Unahitaji kitu fulani sasa hivi, you don't just start with a team, unatafuta nataka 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 afu ndo tuanze kazi. No, I believe it's a process. So unajua unakoelekea ni wapi, imefika stage fulani unahitaji mtu fulani, then you pull them in your team. Yeah.
Ni experiences gani umepata wewe kufanya kazi na wanaume ama pia ni mambo gani umejifunza kufanya kazi ukiwa unafanya kazi na wanaume?
Wako chap chap. Timu yangu mimi kwa kweli wako chap, kwa sababu wanajua vile vile mimi niko chap. Kwa hiyo unajua it's just been like a year and 6 months or 7 tangia nimeingia kwenye industry, and unajua mafanikio ambayo nimeyapata ni makubwa compared to any other artist ambaye yani ambaye hayupo hata kwenye label, because mimi sipo kwenye label. I'm just working with my team to be recognized kwenye Tanzania Music Awards, kupata tuzo mbili, Best Female Upcoming Artist pamoja na Best Female Performer. Sababu I'm just not a recording artist, I'm also a vocalist and I dance, I perform. So that's everything that I do. So vitu kama hivyo nimeweza kuvipata, and it's all thanks to my team, na wako very sharp.
Ni msanii mgani wa kike ama wa kiume ambaye anakuinspire sana unaweza tamani ufike kule ambako amefika?
Duniani.
Yeah, duniani.
Mpaka nifike nianze kushindana naye.
Yeah.
Beyonce.
Beyonce.
Yeah.
What is it that you admire about Beyonce?
I love her discipline, her work ethics, her focus. She does not give up. She has a lot of passion in music and creativity, yani creative process yote. She just has it, and she's very focused, and she's so, Beyonce ni, she carries herself so highly. It just, okay, hold up.
Exactly.
I'm a beehive, low key, but I appreciate what Beyonce does. Yeah.
Sometimes building up a career is not a walk in the park.
How or what can you advise upcoming artists worldwide or East Africa that they have to do in order to get there?
So basically I can just say kwamba unajua you gotta have so much trust in God. I really don't know, but or maybe creator, niseme hivyo kwa sababu watu tuna imani tofauti. Mimi I believe in God, so I know kwamba I have a purpose from him and he's gonna make a way. So you have to believe in God and pray. Alafu vile vile you have to be very, very committed and disciplined, highly disciplined, and be very focused. And kitu kingine ni kwamba you just have to usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa habari yako ndio imeishia hapo. Lakini hata kama ufanye kitu kwa muda gani mrefu, lakini huoni mafanikio, labda haikurudishi faida, lakini as you keep on striving, you keep on just working, pushing, wewe lazima utatusua tu siku moja. Lakini ukikata tamaa, mwisho wa habari yako. Yeah.
One word to your fans everywhere, wa fans ambao wanaweza kuwa watawatch hii video ama watasikiza, one word to them, na pia ujaribu kuambia unawaandalia nini.
So a word ambayo naweza nikawapa ni kwamba nawapenda sana. It's been a crazy process, lakini they've been with me mpaka sasa hivi and they've been supporting me kwa mapenzi mazito sana. So mimi nawapenda sana na nawashukuru sana, na I will not let them down. This is only the start. Yeah.
Thank you so much for having you.
Thank you for having me.
Okay. To our viewers and listeners, thank you for always keeping it Radio RFM. Until next time.